Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante Mungu kwa ajili ya siku njema, siku nzuri ambayo umetujalia. Roho Mtakatifu, ninakualika tena uweze kusema na mioyo yetu, utufundishe neno lako Bwana, maana mara zote unapotaka kutenda jambo unatuma kwanza neno lako. Ninaomba Bwana neno lako ambalo umelituma leo tena liweze kututoa mahali na kutupeleka mahali pengine. Asante Mungu, ninakushukuru, ninakuinua katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu, nakusalimu tena katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Bwana anaendelea kupigania. Ninaamini ya kwamba wema wa Mungu bado ni mwingi sana katika maisha yako, na hata tunapoonana leo kupitia njia hii ya video, ninaamini kwamba ni wema wa Mungu ambao umetujalia tena siku ya leo kuweza kukuonana kwa njia hii. Ninakusalimu katika jina la Yesu na ninakutangazia baraka za Mungu katika maisha yako siku zote. Haleluya. Kanuni za kuvuta baraka na uhamisho wa utajiri ndio kichwa cha somo ambacho Bwana amenipa siku ya leo. Kanuni za kuvuta baraka, yani zile baraka ambazo ziko mbali na sisi, zile kanuni sasa ya kuzivuta zije karibu nasi. Na uhamisho wa utajiri ni kusema utajiri ambao uko mahali fulani, sasa namna ya kuuhamisha utoke kule ambapo uko uje kwetu, ni zile kanuni ambazo Bwana anataka tufundishe siku ya leo. Na nimekuambia kwamba Bwana akitaka kufanya kitu katika maisha ya mwanadamu anatuma kwanza neno lake. Ninaamini ya kwamba kuna baraka zako ambazo zimejificha mahali ambazo Bwana anataka azilete kwako. Kuna utajiri ambao uko mahali fulani, Mungu anataka autoe huko uliko aulete kwako. Ndio maana Bwana ametuma hili neno siku ya leo. Haleluya. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 25, nitasoma mstari wa 27, nitasoma mlango wa mstari wa 27 hadi ule wa 34. Biblia inasema hivi: Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo aliitwa jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa chakula na mkate. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha chekundu, naye akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema ya kwamba somo ambalo Bwana amenipa linasema kanuni za kuvuta baraka na uhamisho wa utajiri. Na tutajifunza mambo mengi hapa katika maisha ya watoto wawili wa mzee Isaka ambaye walikuwa Yakobo na Esau. Yakobo na Esau. Na ninajua kwamba kila mtu anatamani kubarikiwa. Kila mtu anatamani kuwa tajiri katika maisha yake. Na nataka nikutangazia kwamba baraka ni haki yako na utajiri ni haki yako katika jina la Yesu Kristo. Maana mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na sisi ni watoto wa Mungu. Ina maana utajiri ni urithi wetu sisi ambao ni watoto wa Mungu. Mali zote za mbinguni na za duniani ni za Baba yetu ambaye ni Mungu muumba wa vyote. Na sasa sisi watoto wake ni haki yetu kuwa na ule utajiri, ni haki Haki yako kuwa na utajiri, ni haki yako kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini kwa nini sasa hatufikie hizo baraka? Kwa nini hatufikie ule utajiri? Kwa nini? Kwa nini tunaishi maisha yani ya chini? Na ukiangalia general duniani wa Kristo, ukiangalia nchi za watu wengine ambao hawamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni watajiri, wana mali mengi, watu wana vitu vya ajabu sana ambao hawamjui Yesu, ambao hawamwamini Yesu. Sasa kwa nini mimi na wewe ambao tunamwamini Yesu, tunaamini nguvu zake, tunaamini baraka zake, kwa nini zile baraka hatuziishi katika maisha yetu? Kwa nini ule utajiri hatuishi katika maisha yetu? Ninakwambia kwamba Mungu ana mpango mzuri sana wa kukubadilisha na kubadilisha hali yako ya maisha katika jina la Yesu. Na jambo la kwanza ambayo ni kanuni ya kuvuta baraka na kuhamisha utajiri. Jambo la kwanza ni kuelewa kwanza maana ya neno baraka. Elewa maana ya neno baraka. Yaani ile neno unayotamka baraka. Baraka imetoka katika maneno katika neno la Kilatini, katika maneno mawili ya Kilatini. Neno la kwanza inasema bene. Bene maana yake nzuri au vyema. Na neno la pili ambayo baraka imetoka ndani yake edicere, ambayo nasema neno, kusema au tamko. Sasa ukiunganisha yale maneno mawili bene edicere, benedicere kwa Kilatini, maana yake ndio benediction au blessing kwa Kiingereza au benediction kwa French. Sasa yale maneno mawili benedicere yanamaanisha neno nzuri au tamko nzuri au maneno mazuri. Ndio maana ya neno baraka. Na kinyume cha neno baraka kuna kitu kwa hiyo lugha moja tu ya Kilatini inasema male. Male maana yake mbaya, na edicere ni tamko au neno. Sasa ukiunganisha yale maneno mawili male edicere, ina maana ni neno mbaya, tamko mbaya. Kwa ndio maana ya malediction, malediction kwa Kifaransa. Ndio maneno mawili ambayo iko neno ambayo iko kinyume na neno benedicere ni maledicere, neno mbaya. Benedicere, neno nzuri. Ndio maana ya baraka. Nataka nikwambie baraka sio kuwa na magari, sababu wapagani ambao hawamwamini Yesu wana magari mazuri sana kuzidi hata Wakristo. Baraka sio kuolewa, sababu hata wapagani wanaoa na wanaolewa. Baraka sio kuwa na watoto, sababu hata wapagani wanaolewa na wanazaa na watoto. Baraka sio vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya kibinadamu, hizo sio baraka. Wala utajiri sio magari, utajiri sio vitu ambavyo unawazia hapo. Lakini nataka nikwambie utajiri na baraka ni maneno mazuri katika maisha ya mwanadamu. Ukisoma hapa ninaongelea habari za Esau na Yakobo. Esau alikuwa, Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu wa nyikani, mara zote alikuwa anawinda nyama, na baba yake alikuwa anampenda sana sababu alikuwa anakula nyama ya ambayo alikuwa analeta kule wakati kwenye mawindo yake. Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, lakini pale wakati kwenye mstari wa 26 inasema ya kwamba walizaliwa, Yakobo alikuwa ameshika kisigino cha Esau. Na katika ufunuo ambao mama yake alikuja kuelewa, sababu Biblia inasema Isaka alikuwa anampenda Esau na Rebeka mama yao alikuwa anampenda Yakobo. Sasa Yakobo, kitu ambacho alikuwa anatafuta kila siku katika maisha yake, Yakobo alikuwa anatafuta neno linaloitwa baraka katika maisha yake. Ili wakati Esau anakuja na chakula, anakuja ana njaa sana, anamwambia Esau, Yakobo, nipe kile chakula chekundu. Esau anamwambia, leo sitakupa kile chakula, unipe kwanza, uniuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Ni katika mchakato ambayo Yakobo alikuwa anatafuta tu neno linaloitwa baraka katika maisha yake. Alikuwa anatafuta neno ambalo baba yake, ambaye katika Israeli baba anamaanisha kitu kikubwa sana. Kuna vitu ambavyo baba alikuwa anaachia watoto, miongoni mwa vile vitu ni neno baraka. Yaani baba kabla hajafariki lazima aache Baraka kwa yule mtoto ambaye ni mkubwa katika familia. Lazima baba atamke maneno, lazima baba atamke maneno mazuri kwa ajili ya yule mtoto mkubwa katika familia. Na yule mtoto ambaye Isaka alitarajia kutamka maneno ya baraka kwa ajili yake ilikuwa Esau, sababu ndo alikuwa mtoto wake mkubwa na alikuwa anampenda sana, sababu alikuwa anakula chakula chake. Lakini Yakobo mara zote alitafuta yale maneno yatamkwe juu yake, yale maneno yatamkwe juu yake. Na ndio utaona pale kwenye Mwanzo mlango wa 27 wakati Esau anatumwa na baba yake kwamba aende aandae chakula, ile chakula ambacho baba yake Isaka anakipenda, akile hicho chakula ili ambariki. Sio kwamba ili amwachie mang'ombe, sio kwamba ili amwachie magari, amwachie nyumba, amwachie vitu, lakini ili atamke maneno kwa ajili yake. Lakini sasa wakati Rebeka mama yake amesikia kwamba Yakobo baba yako amemtuma Esau akamwandalie chakula ili aweze kumbariki, zile baraka ambazo zinaongelewa hapo kwenye Biblia sio kwamba Isaka alitaka ambariki Yakobo kwamba amwachie magari, amrithishe manyumba, amwachie ng'ombe, amwachie utajiri, amwambie kwamba benki kuna pesa kiasi fulani. Sio hizo baraka. Ndio maana nimekuambia baraka maana yake ni neno nzuri katika maisha ya mwanadamu. Sasa ukisoma pale, ngoja nisome kabisa katika kitabu cha Mwanzo hapo kwenye mlango wa 27 mstari wake wa 28, mstari wa 28 hadi wa 30 au 29 hivi naendelea hapo. Sikia sasa haya maneno ambayo baba yake, yani ambayo Isaka anatamka baada ya Rebeka kugundua kumwambia sasa Yakobo ya kwamba baba yako leo amepanga kumbariki Esau. Kwa hiyo akaandaa kile chakula haraka haraka, akamvika ngozi, mavazi kama, yani ili mwili wake uwe kama wa Esau, baba yake asigundue kwamba yani amemfanyia hila, asigundue kwamba ni Yakobo ndo anatamka maneno yale juu yake. Sasa haya maneno ndio hapa yameandikwa kwenye hii kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 28, inasema hivi: Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakukutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani na alaaniwe, na atakaye kubariki na abarikiwe. Unasikia haya maneno? Yaani ni maneno ambayo nilikwambia mpaka leo yanaishi ndani ya maisha ya Israeli ambayo ni Yakobo. Anasema na Mungu na akujaze na umande. Yaani umande ni ule, yani kwamba usikauke, hata jua iwake, maisha yako bado maji yatoke tu. Ni kama ule mti ambao umepandwa kando kando ya bahari, haijalishi kuna mvua, haijalishi hakuna mvua, ni mti ambayo yana maji kila siku. Ndio anamwambia maisha yako na yakawe ya umande, yani usikaukiwe na chochote. Anasema wana wa mama zako na wakusujudie. Ina maana ndugu zake wamsujudie, ndugu zake wamtumikie, makabila ya kusujudie, mataifa ya kutumikie. Haleluya! Nikwambie ya kwamba ndugu yangu, unahitaji maneno mazuri katika maisha yako. Hauhitaji kupewa fedha, hauhitaji kupewa magari, hauhitaji kupewa manyumba, hauhitaji kumwachia mtoto yako vile vitu vyote. Ni vizuri, vinafaa, lakini nikwambie zaidi ya vile vyote unahitaji maneno mazuri kwenye maisha yako. Ndio maana hata ukienda kanisani, mimi nikienda kanisani natamani na siwezi kutoka ibadani kama mchungaji hajasema Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana akuinulie uso wake. Yaani yale ni maneno ambayo natembea nayo nikitoka kanisani, mchungaji ameyatamka kwenye maisha yangu siku ile. Ni kama ni Jumapili, najua wiki nzima maisha yangu yamebarikiwa. Kama alitamka mwanzo wa mwaka, najua mwaka wangu umebarikiwa. Kama alitamka leo asubuhi, najua siku yangu nzima imebarikiwa. Ndugu yangu, tamani maneno mazuri katika maisha yako. Haijalishi unakosewa, lakini ukiwa na maneno mazuri, maneno mazuri yakawa yanatamkwa kwa ajili yako. Na sikia nikwambie, maneno mazuri yanatamkwa, yanatangulizwa kwanza na matendo mazuri.
Ili mtu akutamkie maneno mazuri, lazima utangulize kwanza matendo mazuri. Ndio maana Isaka alimtuma Yakobo, Esau anamwambia niandalie kile chakula ninachokipenda. Yaani kile kitu ambacho roho inapenda ikikipata, inasukuma mdomo, inasukuma sasa kinywa kutamka maneno mazuri juu ya mtu. Nikuambie ndugu yangu, ukitaka maneno mazuri yatamkwe kwenye maisha yako, ukitaka wewe mtoto kwenye familia, wazazi wako watamke maneno mazuri kwenye maisha yako, wewe tenda matendo mazuri, furahisha wazazi wako, tii wazazi wako, uwe mtulivu nyumbani, utaona ya kwamba watatamka maneno mazuri kwenye maisha yako. Oh, ni mchungaji wako, unataka atamke maneno mazuri kwenye maisha yako, wewe fanya kitu kwa ajili yake, roho yake ifurahi. Fanya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu afurahi, atasababisha watu wanene maneno mazuri kwenye maisha yako. Na nikwambie yale maneno yatakufuata siku zote, maisha yako hayatakaukiwa, watu watakutumikia, makabila yatakusujudia, maana umetamkiwa tayari maneno mazuri, maneno ya baraka. Haleluya. Anasema alaaniwe atakaye kulaani na abarikiwe atakaye kubariki. Sikia nikwambie, mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, mtu ambaye ametamkiwa maneno mazuri na Mungu, haijalishi watu watakuinukia namna gani, Bwana ameshawainukia tayari, sababu tangu kule mwanzo ameshasema atakaye kubariki na abarikiwe na atakaye kulaani alaaniwe. Sikia nikwambie, wewe angalia position yako na Mungu yako namna gani. Maneno yanayotamka, na Biblia inasema ya kwamba laana yote ambayo hayana sababu, hayana sababu, hayana maana kwenye maisha ya mtu. Haleluya, haleluya. Tamani maneno mazuri yatamkwe kwenye maisha yako. Na wewe ni mzazi, ninakwambia jifunze kila siku kutamka maneno mazuri kwa ajili ya watoto wako. Inawezekana mtoto anaweza kakosa akaenda akafanya kinyume na vile ambavyo ulitaka, na utasikia wazazi mara zote wanaongea maneno mabaya, wanawapa watoto majina mabaya. Sikia nikwambie, ni maneno ambayo unapanda katika maisha yao. Siku ya leo ninakusina, ninaomba Roho Mtakatifu akubadilishe, abadilishe maneno yako. Haijalishi umekwazwa na mtoto, haijalishi ametenda kitendo gani kibaya ambacho hakijakufurahisha, lakini jifunze kutamka maneno mazuri juu ya maisha ya watoto wako. Ili unachokitamka juu yao wewe kama mzazi ndicho kitakachotokea katika maisha yao. Wewe mzazi ni nabii wa kwanza wa huyo mtoto wako. Wakati Isaka anabariki Yakobo hapa, yale maneno aliyosema, akasema, akatamka maneno ya kwamba mataifa na yakutumikie, mataifa na yakusujudie. Oh, mtu gani hatamani kuenda Israeli? Mtu gani hatamani kuenda kutembelea hiyo taifa? Mtu gani? Ni taifa ambayo ni reference katika dunia nzima. Watu wanatoka mataifa yote wanakuja kuleta pesa Israeli, sababu ya maneno ambayo yalitamkwa na mzazi kule miaka iliyopita zamani sana katika kitabu cha Mwanzo, lakini mpaka leo yanatimia katika maisha ya Israeli. Mzazi, nakuambia tena leo, anza kujifunza kutamka maneno mazuri kwa ajili ya watoto wako. Wewe ndio nabii wa kwanza wa watoto wako. Tamka maneno mazuri kwa ajili yao na utaona yatatimia siku moja katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanuni ya pili ya kuvuta, naongelea kanuni za kuvuta baraka na uhamisho wa utajiri. Kanuni ya pili inasema ni nafasi, position. Sikia, Yakobo, Biblia inasema walipozaliwa, Esau ndo walikuwa mapacha wale watoto. Esau ndo alitangulia kutoka. Na Yakobo, Biblia inasema kwamba alikuwa ameshika kisigino cha Esau. Ina maana Yakobo tangu kuzaliwa, siku ya ambao anatoka tumboni kwa Rebeka mama yao, Yakobo alitamani nafasi ya kwanza, position. Nakwambia ndugu yangu, tamani kila siku zote nafasi ya kwanza. Maana sikia, Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, wa pekee wa Mungu. Na Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Sisi ni warithi. Ina maana kupitia Yesu sisi ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Tumepata hiyo nafasi kwa njia ya Yesu Kristo. Tumepata hiyo nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ya Mkristo ambaye au mtu yeyote ambaye unanitazama, nafasi nzuri katika maisha ya mwanadamu ni nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu. Na sharti ya kuitwa mwana wa Mungu ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni Nikwambie, unapompokea, Biblia inasema kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Ina maana unapopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hiyo nafasi ya kwanza, position ya mzaliwa wa kwanza inakuwa ya kwako. Haleluya. Tamani nafasi ya kwanza. Wakati Esau anatumwa, anakuja siku, Biblia inasema pale kwenye ile kitabu cha Mwanzo 25, Esau anakuja amesikia njaa sana, ana njaa, anamwambia Yakobo, nipe kile chakula, nataka nizimie na njaa hapa, nakufa, nakufa, nakufa mwanangu, nakufa na njaa. Esau anamwomba ndugu yake chakula. Yakobo anamwambia sawa, nitakupa chakula, lakini niuzie kwanza leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo alikuwa na siri kubwa, alijua nafasi, maana ya ile nafasi ya mzaliwa wa kwanza, nafasi ile ya number one. Haleluya. Akamwambia niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Sikia, sio kwamba yani ni kitu ambacho kinaonekana hivi kwamba ukizaliwa yani wewe ndo mzaliwa wa kwanza utaonekana kwamba utaandikwa hapa kichwani kwamba wewe ndo namba moja. Hapana, ni kitu cha kiroho. Yani nakwambia ndugu yangu, tamani kila siku unachokitamani katika maisha yako, unachotamani, unapoona ndivyo ulivyo, unavyoona maisha yako ndivyo yatakuwa, unavyoona future yako ndivyo yatakavyokuwa. Sasa Yakobo tangu mwanzo kule alikuwa anajua kwamba alikuwa anatamani kwamba awe taifa, awe baba wa taifa kubwa. Alikuwa anatamani hiyo nafasi ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza, na ndio maana kwa gharama yoyote, inawezekana siku hiyo wakati aliuzia, alimpa kile chakula, inawezekana yeye hakula siku ile, akampa chakula chake, lakini kwa gharama ya kutafuta nafasi ya kwanza tu. Hey my God. Ndio maana utakuta katika maisha ya kawaida utaona mtu kwenye familia ambaye ni mtoto, yani ni mdogo, lakini sababu ameshafika level fulani, ana pesa, ameshafanikiwa katika maisha, watu wanamuita baba, wanamuita mkubwa, wanamuita mzee. Unaona kabisa watu wamekaa kikao, wanasubiri kama huyo dogo hajatokea mwenye hela zake, watu wanasema watu hawajafika kwenye kikao. Mko hapo watu wazima, mtu mmoja tu hajafika, mnasema watu hawajafika. Akitokea ndo mnasema mzee amefika, bro amefika, baba amefika. Kwa nini? Sababu amepata position. Sikia ndugu yangu, nakwambia kwamba katika maisha yako unatamani na unahitaji nafasi ya kwanza. Tamani kila siku nafasi ya kwanza. Sikia, usifikiri kwamba kutamani hiyo nafasi ya kwanza ni kiburi. Sio kiburi, ni maono. Unavyoona ndivyo utakavyokuwa, ni maono. Hata kama watasema huyu anajisikia, yeye anajionaona, yeye ndo anajihisi tu. Sio hivyo, ni maono. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Tamani nafasi ya kwanza. Na nimesema kwamba nafasi ya kwanza, nafasi nzuri, nafasi ya heshima ni katika Bwana, ambaye kupitia yeye tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, na mambo yote yanakuja baadaye katika jina la Yesu Kristo. Jifunze kutamka maneno mazuri katika maisha yako, katika maisha ya watoto wako, na usikubali kutamkiwa maneno mabaya. Sababisha watu watamke maneno mazuri juu yako, na utaona maisha yako na utajiri na baraka vitakuwa sehemu yako, vitakujia katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako. Ninakuomba Bwana uendelee kuliweka na kulitimiza katika maisha ya mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba baraka zako ziwe juu yake, baraka zako ziwe juu ya familia yake, baraka zako ziwe juu ya kazi zake, baraka zako ziwe juu ya mipango yake, akafanikiwe katika kila jambo. Na nafasi ya kwanza ambayo Bwana umetupa mwenyewe kupitia Yesu Kristo iwe sehemu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.